Qudra badania ikikosekana, lakini zile zingine ziko. Huyu ambaye tunamzungumza sasa hana qudra badania, ana qudra malia, ana qudra amni tariqi iko, na kama ni mwanamke ana mahram mathalan. Kwa hiyo madha nafal, au hizi mbili tu zinatosha kwanza, tumwache mwanamke. Qudra malia ipo na amni tariqi ipo. Mal hukmu? Al hukmu inda al fuqaha, kwa wanazuoni wa fiqh hukumu yake ni kwamba yalzamuhu huyo muislamu huyu ambaye qudra badania hana, mathalan ni mtu ambaye ni muq'ad, na maana ni muq'ad ni mtu ambaye hawezi kutembea, ameparalyze, ana maradhi mazito yanayomkalisha, hawezi kutaharaka, hawezi kutaharaka, wal iyadhu billah. Kuna maradhi mazito. Allah azza wa jalla waislamu walio na maradhi haya awaepushie na kuondolea na kukhafifishia ya rabbal alamin. Sasa wale walio na maradhi mazito ya makubwa kama haya ambayo yanawazuia na haraka, fala yastati'u sayr au athabat ala sayr au arukub, hawezi kupanda wala kutembea wala kadhalika. Yalzamuhu alhajj wal umra, bado haji na umra inakuwa ni lazima kwake bil inabati, lakini kwa inaba. Ma maana inaba? Yani kwa niaba. Atatafuta mtu amfanyie haji na umra niaba, kwa niaba yake. Hii ndio hukumu ya Kiislamu kwa mtu katika hali hii. Imeeleweka ikhwan? Alladhi faqada alqudrata almaliya, tushaeleza, ambaye hana qudra malia, ma hukmuhu? La hajj alayhi, au saqata alayhi wujub alhajj, saqata anhu wujub alhajj, wajibu wa haji kwake unaanguka. Fala yalzamuhu alhajj wala alumra illa, kuna istithna kwa wanazuoni, isipokuwa lisakini alharam, lisakini Makkah, isipokuwa kwa wale wanaoishi Makkah. Alladhi la yahtaju ila mal, ambaye hahitaji mali. Mtu ambaye waka pale pale Makkah, sakin Makkah, wewe unahitaji mali kwenda kufanya hija na umra, na kwako ni pale karibu na Kaaba, waiona ile pale, waweza kutembea, fama tahtaji ila mal. Idhan yajibu alayka madha? Yajibu alayka alhajj wal umra, hata kama huna mali, lianaka tastati' as-sabil ila dhalik, wewe istitaa unayo, na hii qudra malia wewe kwako huhitaji. Anta sakin Makkah, tahtaji mali ايش? Ukisikia njaa njoo nyumbani ule, kwako ni njoo ule nyumbani. Wazi? طيب، من فقد امن الطريق كذلك سقط وجوب الحج. Ikiwa hakuna amn الطريق وجوب الحج hakuna. Na hii iliwahi kutupata sisi Waislamu miaka ya nyuma kidogo, tulikuwa tunakumbuka masala miaka kadhaa miwili mitatu nyuma, mambo ya corona na kadhalika, ikawa kuna ndio hapo ndio ilikuwa kuna amni tariq, masala amni tariq yanaingia hapo. Kwa hivyo ile kwamba ikawa njia zimefungwa, hakuna usafiri wa kwenda katika kutekeleza ibada ya hija na umra, ma airport yamefungwa, ndege haziruki, la fala sabil ila adai faridhati alhajj wal umra. Ya nne ya mwisho ni mwanamke idha lam yakun laha mahram, mal hukmu? Kadhalika yasqut anha wujubu alhajj wal umra, kwa sababu mwanamke huyu katika hali hii anaambiwa anakuwa hajapata man istataa ilayhi sabila wa hiya lam tajid sabilan ila alhajj. Kwa sababu mwanamke akisafiri katika hali hii fahiya asiya mukhalifa li amri nabii sallallahu alayhi wasallam, ameasi amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakuna ibada maa maasiya, hakuna ibada utaifanya pamoja na maasiya. Masala ya hija hiyo na umra hiyo ikifanywa katika hali hiyo, mwanamke amekwenda bila ya mahram, hal yasihu au la yasihu? Masala mengine tutakuja kuyataja mbele, masala ya fiqh. Sihhatu alhajj wal umra la ya'tamid ala wujud almahram. Kusihi kwa hija na umra haitegemei kwa kuweko na mahram yuko au hayuko, la, haitegemei. Haya ni masala mengine. Haya tuliyotaja ni shurutu wujubi alhajj wal umra, وليست شروط صحة الحج والعمرة، وليس شروط إجزاء الحج والعمرة، لا. Haya ni masala mbali mbali katika fiqh, kila moja tuweke pale pake. Ali ايش تقول؟ لا ليس سفر. نعم. Ali yasema ikiwa yuishi pale pale Makka, hal tahtaju ila ايش؟
Ila mahram? Na aljawab la, kwa sababu la yu'tabar safar, la yu'tabar safar, lakin tahtaju ila madha? Idhn, haitajia idhn al-khuruj. Mwanamke katika hali hii haitajia idhn ya khuruj, imma min azawj in kanat mutazawija, akiwa ameolewa mume anampa idhni, au min waliha in lam takun mutazawija. Pamoja, tuko pamoja. Na katika hali hii kadhalika tunaongezea tena mbele kwamba akiwa mutazawija au ghair mutazawija, wa kana alhajju hajja faridha, na hii hija ikiwa ni hija ya faridha, falaysa lizawji wala lilwali man'aha, si sawa na haikubaliki kwa yule mume kumkatalia. Kwa hivyo yeye atakiwa kuomba idhini, lakini ikiwa ni haji ya fardhi katika Uislamu na uwezo wa mali anao na uwezo wa mwili anao, atachukua idhini na mume haruhusiwi kisheria kumkatalia katika haji al-Islam, haji al-faridha. Au baba kama hajaolewa pia haruhusiwi kumkatalia. Kwa hivyo itabidi baba kadhalika ampe idhini ujuban, lana haji al-faridha. Lakini haji an-nafila lahu an yamna au la? Naam, akisema la, la, haji nafila ushahiji mwaka jana yatosha, kwa hivyo sikupe tena idhini mwaka huu. Ama haji al-faridha anachukua idhini kwa lazima, ma takhruj bighairi idhn, lakin al-wali wa zawj kama qulna laysa lahu an yamna. طيب.